Mbiwi la simanzi limekumba kijiji cha Gashami, kaunti ya Nyeri, baada ya watu wawili waliokuwa wamesafiri kumzika mpendwa wao kuaga dunia kufuatia ajali mbaya ya barabara, huku majeruhi wakipelekwa katika hospitali ya wilaya ya Othaya. Hii ikiwa mojawapo za ajali ambazo sasa zimeibua cheche kutoka kwa wabunge.
Michuki rules irudishwe, hiyo ndio itaokoa. Na hiko sheria iko, lakini haifuatwi.
Na sisi kama Wakenya lazima saa hizi tukae chini tuangalie ni mbinu gani ambao tutatumia kuhakikisha hakuna wakati mwingine maisha ya watu wadogo kama hawa, wazee, watu wasio na hatia hata kidogo, wamepoteza maisha yao kiholela holela bila sababu yeyote.
This is not a casual problem. It does not require a casual undress. It requires serious thinking. It requires serious creativity. It requires serious innovation. So the government
Wabunge hao waliokuwa wakizungumza katika mazishi ya Philip Mutua, mwanawe Kisoi Munyao aliyepeperusha bendera ya Kenya wakati wa uhuru katika Mlima Kenya, walitaka wizara ya uchukuzi kuwajibika. Mutua aliaga dunia katika ajali ya barabara tarehe 24 mwezi Disemba mwaka jana iliyotokea katika eneo la Kambu na kusababisha vifo vya watu 18.
It has come to the high time that the traffic department starts signing performance contracts so that they can be able to know what they are doing.
Ni hali ambayo kwa sasa inawatatanisha wengi huku mwaka ukiwa bado mbichi. Ajali hizi zikiwa zinajiri huku operesheni za kuhakikisha kuwa wenye magari wanazingatia sheria za barabarani zikiendelea. Gatete Njoroge, Citizen Nipashe.